Sio habari mbaya kuwa na mchezaji ambaye anatakiwa na timu nyingine kubwa barani Afrika. Sio habari mbaya kabisa. Hiyo inaonyesha kwamba tunamiliki wachezaji wakubwa. Unajua Afcon hii si inachezwa?
Ndio.
Si zimecheza timu nyingi zimewakilisha wachezaji wao pale.
Ndio.
Ukiona inazungumzwa Yanga, maana yake kuna nafasi tujivunie kwamba tuna wachezaji bora. Ingekuwa ni rahisi ungesikia na wengine wakitajwa. Ehe, lakini wengine unaweza ukasikia wanataja tu na wahudumu wa ndege muda wa kurudi nyumbani. Bwana city, fasten your seat belt, tunakwenda Tanzania sasa. Lakini ukisikia huyu Diarra yupo kwenye mijadala, yupo afu mijadala kwamba timu fulani inamtaka, na nikwambie tu sio timu tu za Afrika. Timu za Ulaya, timu za Asia zimeonyesha interest ya kumtaka Diarra. Sasa sisi kama Yanga hatutakiwi kuwa na falsafa ya kuwaambia wanachama kwamba timu ikija kumtaka mchezaji basi maisha yetu yameisha hapo. Hapana. Biashara ya wachezaji ni miongoni mwa chanzo kikubwa cha mapato ya klabu. Yaani ukienda saa hizi klabu yoyote duniani ukiangalia zile source of revenue kwa mwaka watakuwekea pale sponsorship, sijui gate collection, utakuta pia kuna biashara ya mpira ambayo ndio. Sasa kama Barcelona wanauza wachezaji, Real Madrid wanauza wachezaji, Man United wanauza wachezaji, Liverpool, Yanga kutakiwa mnajua kwa nini uwe na wasiwasi. You have to be proud na hilo jambo. Na sisi Mwenyezi Mungu ametupitisha last season wakati anaondoka Fiston Kalala Mayele, wakati kiungo wetu Faisal Salim anasitisha mkataba, hofu ilikuwepo, lakini kilichofanyika kimewafanya wanayanga waamini. Sasa wao watakawe na wasiwasi uongozi huu ukiondoka madarakani, lakini kama uongozi huu utabaki, ina maana tuna uwezo wa kuspot mchezaji mwingine mzuri akaja akaingia kwenye timu na furaha ikapatikana. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, habari hizi ni habari positive. Kuta nazungumzwa mahala, wewe jipige kifua, sema yes, sisi hao Yanga. Lakini sasa hapo kuna upande mwingine.
Okay.
Lazima tuangalie Djigui Diarra kama anataka kuondoka Yanga, nini kitamfanya aondoke Yanga? Ni status ya